TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Yes, bana, tuko hapa katika event ya 2 in 1 ambayo imeandaliwa na mama mkwe Christina Shusho na pembeni yangu tuko na mtumishi wa Mungu, huyu si mwingine ni Neema Mudosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko vizuri?
Niko vizuri.
Amina. Kwa dakika chache 2 in 1 ya mama mkwe tunaizungumziaje?
Naona kama ni baraka kubwa na kuanza mwaka na kitu kama hicho, mimi naona kama ni mwaka ambao kwetu waimbaji umekuwa ni mwaka ambao umetufungulia vingi, kwa sababu tunapoona watumishi wa Mungu ambao wametutangulia kwenye huduma wanaandaa kitu kikubwa, wanafanikisha mambo yao, tunamshukuru Mungu na tunaona pia kwetu milango inaenda kuwa wazi.
Waimbaji mko wengi na wenye majina pia. Neema Mudosa umepata nafasi ya kualikwa. Nafasi hii kwako umeipokeaje na umeichukuliaje?
Kwangu naona kama ni upendeleo. Hakuna kitu ambacho nimewahi kupata au labda mahali ambapo nimewahi kufika nikasema kwamba ni kwa sababu nilistahili sana, kwa sababu wako waimbaji wazuri kuliko mimi wenye majina ambao wangefanya vizuri sana, lakini ambao pia wangefika hapa na kuonekana wanakuwa baraka pia. Lakini niseme tu ni neema ya Mungu. Lakini pia miongoni mwa watumishi wa Mungu waliotangulia, Christina Shusho hajawahi kufanya kitu nikosekana. Na maana kwenye vitu vyake vingi, events nyingi utaniona, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Sawa, leo hii tunazindua, lakini pia ndani ya kile ambacho tunakizindua tunaona kuna biashara, na imezoeleka kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili ni watu ambao wanabweteka, hawafanyi biashara. Christina pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaifanya biashara. Je, ile kauli kwamba waimbaji wa nyimbo za gospel ambao wamerelax hawafanyi biashara, wanategemea sadaka, tunaikataa ama kwa hili tunasemaje?
Tunaikataa, lakini hata mimi naikataaga siku nyingi tu, kwa sababu unajua huduma au uimbaji inahitaji hela. Ukiingia studio, ukitafuta kufanya video nzuri, lakini hata maisha ya kawaida, tuna familia zetu, tuna wazazi, tuna ndugu, na mialiko haipatikanagi kila siku. Huwezi kusema kwamba wewe umealikwa kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi. Lakini ukiwa na mahali ambapo unashona hema inaleta hata heshima, lakini pia moyo wako unakuwa hauvunjiki moyo kila dakika. Kwa sababu unaweza ukaalikwa mahali hata usipopewa nauli, hata usipopewa chochote, lakini bado utakuwa na amani na utarudi tu nyumbani na uendelee na kufanya kazi ya Mungu. Niseme tu kwamba ni kitu muhimu sana sana kufanya kazi ya mikono. Haijalishi unaimba unafanya nini, lakini uwe na mahali ambapo unapata chochote kile, hata kama ni mkaa unauza, hata kama ni juisi, hata kama ni maji, lakini usitegemee tu kupata labda kitu kutoka kwenye madhabahuni au kwenye uimbaji.
Okay, kuna ile nilisikia mwimbaji mmoja akisema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania hasa hasa wa kike ni watu ambao hawapendani, lakini pia ni watu ambao hawashirikiani. Kwako kauli hii, kwako Neema Mudosa,
Ambao wana upendo, hawana makundi, utamuona popote pale, utamuona anashirikiana na yeyote yule. Hivyo ina maana hatuwezi kuwajumlisha wote, lakini pia hatuwezi kusema kwamba kwa ujumla kuna upendo.
Waimbaji wa gospel kuwa na makundi makundi, mwimbaji huyu kuwa na kundi hili na yule kuwa na kundi hili, unadhani hii inapandisha muziki wa gospel ama inashusha?
Mziki wa gospel unaendelea kupanda tu, kwa sababu unajua lazima Mungu atukuke, na Mungu anatukuka kwa wale ambao wanafanya kutoka moyoni. Mungu hawezi subiria kwamba yawezekana mtu mmoja au wawili au watatu ambao hawafanyi vitu vizuri Mungu ashindwe kutukuka. Na maana hata kama wote bado wasingefanya vizuri, Mungu yeye atatukuka, kwa sababu hata kama sisi tusipokuwa sawa, tusipomtumikia kwa usahihi, mawe yatafanya hivyo. Ina maana Mungu anatukuka, lakini tu kwa wale ambao wanafanya hicho kitu, au labda wanakuwa na makundi makundi, au labda wanaonyesha upendo. Unajua unaweza kukutana mtu ni fundi viti, Anatengeneza viti lakini ndani kwake ukifika hana kiti. Kuna watu wanatubiriaga upendo kwenye hii mitandao, ni waimbaji wazuri, anaonyesha upendo, anawaonyesha kwamba, lakini ukiangalia ukiwa na akili timamu ukamwangalia, unaona ni mtu wa anabagua. Kuna kabila ambako hawakaweki sana, lakini kapo, ina maana. Lakini kwenye uimbaji inabidi tu kukua open. Unafanya kazi ya Mungu, kuwa wazi tu, wapokee wote. Of course huwezi kuwapa watu wote urafiki ule ule, kwa sababu watu wanatofautiana kwenye maisha yako, lakini usiweke makundi, usibague watu. Kama utajibu watu kwenye comment yako, jibu wote ambao walikuandikia labda mapema. Usibague kwamba huu ni fulani, huu ni fulani.
Wow.
Umewahi kutoa nyimbo na Goodluck Gozbert na ilifanya vizuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutegemee nyimbo nyingine ya Neema Mudosa pamoja na Goodluck Gozbert.
Ndiyo, nitamshukuru Mungu. Unajua ni Goodluck ni mwimbaji ambaye ananibariki tangu zamani.
Wow.
Na kama baadhi ya watu wananifahamu Tanzania, of course ni kwa neema ya Mungu, lakini pia kuna ushirikiano mkubwa wa Goodluck.
Wow.
Wimbo wa Washangazi umekuwa ni wimbo ambao umenitambulisha sana kwenye gospel na Tanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania. Na kama ikitokea kesho kesho kutwa nitashukuru tena sana kufanya kazi na Goodluck. Mimi ni shabiki yake, ni mwimbaji ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye napenda anachokifanya.
Wow. Huwa unawasiliana naye?
Nina muda mrefu kidogo sijawasiliana naye, lakini nadhani alifika mahali ambapo aliweka kidogo, exactly, aliweka mitandao pembeni, lakini pia alihitaji kukaa na Mungu.
Limited.
Lakini ni mtu ambaye sina shida naye.
Wow. Mwambie kitu chochote, Goodluck. Mwambie chochote, nafikiri anakutazama sasa hivi.
Nimwambie tu kwamba Mungu anampenda. Goodluck Gozbert ni mtumishi wa Mungu. Mungu akutendee mema popote ulipo. Mungu afungue milango mbele yako na Mungu akupe haja ya moyo wako. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na haja ya moyo wako ambayo sio rahisi kuisema mitandaoni au labda kuielezea kwa watu, lakini Mungu yeye anajua unahitaji nini. Watu wanaweza kufikiri unahitaji hiki, kumbe Mungu yeye anajua kwamba unahitaji hiki. Mimi nachomwombea tu kwamba Mungu amtendee mema, Mungu ampe haja ya moyo wake na huduma yake milango ifunguke zaidi.
Amen. Tutegemee siku moja kumuona Neema Mudosa akifanya live recording
Ndio, na mpango huo na namwamini Mungu kwamba nitafanya kwa wakati sahihi. Unajua
2025.
mwaka huu Mungu akinifungulia milango, of course amenifungulia milango, nimeanza kuona dalili hizo, lakini Mungu akinipa yale baadhi ya mambo nayomuomba lazima nitafanya. Na namwamini Mungu mwaka huu nitafanya kitu.
Upo kwenye management. Sorry for that. Sorry for asking.
Nilikuwa kwenye management lakini mkataba wangu ndio unaenda kufika mwisho, ina maana mkataba wangu umeisha pia.
Okay. Kumekuwa na changamoto kubwa sana za waimbaji. Tumeona Mess Chino, tumeona wengi sana waimbaji ambao wamekuwa wakiingia kwenye mambo ambayo hayafai. Yaani wamekuwa wanaingia kwenye migogoro, kuna management zao.
Ndio.
Kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu naweza nikasema sijakutana na hiyo migogoro, sijakutana nayo kwa sababu mimi nilivyoingia kwenye management, hata hivyo nilimwambia manager wangu kwamba mimi mbali na management, mimi ni mwimbaji wa madhabahuni. Ina maana nilikuwa kiongozi wa praise and worship kanisani na mpaka leo mimi ni mwimbaji wa kanisani. Ina maana mbali na kuwa na mialiko, mbali na kufanya vile ambavyo management inahitaji, lakini bado nitakuwa kanisani, nitakuwa madhabahuni. Lakini pia kuna watumishi wa Mungu ambao ni baba zetu. Wamekuwa na sisi kwenye wakati mgumu, kuna mama zetu ambao wamefungua huduma wamekuwa na sisi kwenye nyakati ngumu. Management yangu ilijua kabisa kwamba pamoja na kwamba niko kwenye management, lakini hawa watu wakipiga simu moja tu, sihitaji labda kusema nina hiki na hiki, lazima nitaenda, nitakuwa baraka kwao. Ina maana mimi naweza kumshukuru Mungu kwamba sijakutana na changamoto yoyote kwenye management kabisa.
Okay. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wow. Thank you so much.
You are welcome.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.